Raila Odinga is now claiming that the independent candidate who won Msambweni by-election is an ODM candidate. So, what he means is that it is ODM that won in Msambweni. Imagine Raila Odinga making such kind of claims. Listen to him.
The question then is, do you think the popularity of ODM, because the late Suleiman Dori was a member of parliament for Msambweni and was ODM candidate from 2013, do you think this has, in a way, dented the popularity of ODM in the coast region?
I don't think so, because I've told you that the guy who won eventually, to Suleiman Dori, and therefore he was a member of ODM.
He was a PA to Suleiman Dori. Yes. Okay.
So a number of people who actually voted for him are ODM members.
Are ODM. Okay.
Now, what Raila means is that they were campaigning against their own candidate in Msambweni. They brought the state machineries. They brought Uhuru Kenyatta. Everybody came to Msambweni to campaign against their own candidate. Imagine. That's what he means. It was in Msambweni to campaign against the ODM candidate, the independent candidate. Unajua, kile kitu mimi nataka kusema ni kwamba ukishindwa, kubali umeshindwa. Concede defeat. ODM kubali. Msambweni mumeoshwa kwa mwosho mmoja. Mumeoshwa. Kubali mumeshindwa Msambweni. But now, claiming, the independent candidate, Honorable Feisal, was an ODM candidate. Now how? We know it was an independent candidate. Omar Boga was the ODM candidate. Mkishindwa, kubali mumeshindwa. Rudi nyuma. Go to the drawing board. Ask yourself, mlifanya makosa gani? Mbona mlishindwa? Lakini sasa kusema kwamba the independent candidate was an ODM, my friend, why you lying? Why you lying? Kwa sababu tuliwaona nyinyi Msambweni mkisema mambo maovu, mambo mabaya kuhusu the independent candidate. Lakini wakati ameshinda, now you want to falsely claim the victory. Watu wa Msambweni have shown a red card to BBI. They have rejected the BBI because sababu hiyo ndio narrative ya BBI mlipeleka Msambweni, kuambia watu wa Msambweni kuhusu BBI, wameikataa. Now, huu ndio wakati Raila Odinga unafaa kujipeleleza. Unafaa kuangalia hii kitu yako hii inaitwa BBI, uiangalie vizuri. Haina popularity kwa ground. 80% of Kenyans don't want BBI. 80% of Kenyans, they don't want a referendum. 80% of Kenyans want the government to prioritize COVID-19, to fight the pandemic, not a referendum. Even imagine the people who are supporting BBI, they are not even legal experts, the legal minds in our country. They have taken a back seat and they are watching in horror what's going on. They are against the process. But because Raila Odinga knows that this BBI, this referendum is a lifeline to his political career. Now he wants to push it. Because he knows that now this is my launch pad to 2022. Now he wants to impose it no matter what. Kwa sababu anajua Uhuru Kenyatta na sasaidia, so they can rig the referendum ipite. Hata kama itakuwa unpopular. That their fate is in the state machinery. Wanajua with the state Ndani. Hii haipiti, haipiti, haipiti. Kwa hivyo Raila Odinga, ukishindwa, kubali umeshindwa. Ukweli ni kwamba umeshindwa Msambweni mchana peupe. Claiming now that the independent candidate was an ODM candidate is a lie. Sometimes it's nice to say, we have lost, and concede defeat, And shake the hand. Wacha, wacha, wacha. BBI imeshindwa. No matter vile mtajaribu tena kurevive hii mambo, kurevive hii referendum, despite, unajua Msambweni was a litmus test. Yeah? Msambweni was a litmus test. Hata nyinyi mlijua hivyo. Mlijua kwamba kama mtashindwa Msambweni, mambo ya BBI imeisha.
Lakini hii uchaguzi si tu hapa, si hapa tu Kwale, si hapa Msambweni peke yake. Manake hii ni dalili ya kuonyesha kwamba tunaelekea wapi. Sasa tunaelekea kwa hii mambo ya BBI. Na sasa mchujo ya kuangalia kama tuko tayari ni mambo kama haya hii ya Kwale hii. Kuna kama timu ya BBI itashinda au itashinda. Kwa hivyo ikiwa kama ODM inaweza kushindwa hapa, BBI itakuwa na
Lakini saa hii mnataka kuangalia njia a way to go around it and they claim a false victory in Msambweni so that mwambie wafuasi kwamba ni nyinyi mumeshinda. BBI has been rejected in Msambweni, and that is an indicator that all over the country Kenyans don't want BBI. Tunataka serikali ishughulikie changamoto ambazo Wakenya wanapitia kwa sasa hivi. Katiba itarekebishwa wakati mwingine. Wakati ya 2010 imetushinda kuimplement, Wakenya watakuja pamoja and they will say, oh, we have a need to change the constitution, but you cannot change the constitution from nowhere. Unajua Wakenya, hii kitu wanataka ku create space hapa juu, mzigo hapa juu, many positions, so that they can accommodate as many politicians as possible, so that it can be easier for them to form a coalition during elections. Kwa sababu wameona ile position ambayo iko kwa hii kadini ni president, deputy president. Sasa they want to create so many deputy president, president, prime minister, deputy prime minister, sijui ni wawili, position mingi hapa juu, so that it's easier for them to form a coalition. Ndio yani, my friend, what we need now is a leader who will be willing to implement our constitution. There is no way we can trust someone. For almost 9 years, he has been in power. He has never shown an intention to implement 2010 constitution. Now he comes around and he's telling people now, we want to unite our country. They want us to use such a false narrative so the Kenyans can buy it. But let me tell you, majority of Kenyans don't support BBI.